Naam, vita kali inaonekana kuendelea kati ya Abigail Hatun akiwa pamoja na dada yake, ikiwa lengo lao ni kumgombania mwanaume ambaye ni ERTUGRUL Bey. Abigail Hatun anatamani aolewe na ERTUGRUL Bey, lakini pia dada yake naye ana ndoto za kuolewa na ERTUGRUL Bey. Kwa hiyo ni mzozo, ni vita kati ya kaka na dada, yupi kuibuka mshindi wa kuwa mke wa Bey wa kabila la Wakai ERTUGRUL Bey. Lakini pia kuna ugomvi mwingine pia wa kina mama leo katika tamthilia ya ERTUGRUL Bey, ikiwa basi ni kwamba tunamjua mwanadada anayejulikana kama Afisa Hatun pia ana ugomvi au ana ligi pamoja na Selijani, ikiwa wote wanagombea na atakayekuwa mfanyakazi au atakayekuwa msimamizi wa majukumu yote ya mwanamke wa Bey. Kama tunavyojua mama yake ERTUGRUL kwa sasa hivi ameweza kupumzika kidogo yale majukumu ya mwanamke ambaye ni msimamizi wa kabila, lakini mke wa Bamsi anayataka majukumu, lakini pia Selijani mke wa kakake na Gunduglu ambaye naye anataka hayo majukumu. Itakuwaje? Vipi Selijani pamoja na Afisa Hatun watafikia wapi? Lakini upande wa pili pia ERTUGRUL anaendelea na mipango yake ya kumshika Dragos. Dragos naye pia amesema imefika time, kwa sababu mtego aliouweka Dragos ERTUGRUL alimuwahi. Kwa Dragos askari wake waliuawa na pia adhabu alizokuwa anategemea kuzipata hajazipata, naye ameamua lazima nimuue ERTUGRUL kwa kosa la kuchukua hatua ya kuwaua askari wangu. Tumemwona Dragos ameenda nyuma ya ERTUGRUL akiwa na panga na kutaka kumkata, lakini kabla hajamkata tunaona kuwa askari ametokea na akarudisha upanga wake katika sehemu ya maficho. Lakini pia kumbuka Dragos pia ameweza kumletea ERTUGRUL kinywaji chenye sumu ndani. Vipi Dragos atafanikiwa kumuua ERTUGRUL kwa kutumia sumu ambayo itamuua taratibu? Lakini kumbuka tu baada ya kushindwa kutumia upanga wake, kuna sumu pia aliiweka kwenye kinywaji. Hatafanikiwa au itakuwaje? Yote yatakayojiri ni hapa hapa kwenye tamthilia yako ya ERTUGRUL ambayo inakujia kila siku kupitia Kiswahili TV. Karibu sana Kiswahili TV, subscribe, bonyeza kengele, like na share video zetu. Pia usisahau kutoa maoni yako, ni muhimu zaidi.